La Standard Group hapa jijini Nairobi. Karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Ni tumaini letu kwamba siku yako imeanza vyema, harakati zako za kila siku zimeanza vyema. Karibu sana tukupashe na taarifa ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari, ambapo baadaye katika taarifa hizi tutaangazia swala moja ambalo mwanzilishi wa taifa hayati Jomo Kenyatta alilipigia debe sana. Alisema hapa nchini Kenya kuna maadui watatu: njaa, ujinga na umaskini. Hapo jana ulimwengu ulikuwa ukiadhimisha siku ya kupiga jeki harakati za kukabili umaskini kote duniani. Lakini je, kama taifa la Kenya tumeafikia juhudi zipi katika kukabili umaskini? Tunajua hapo kesho taifa litakuwa likiadhimisha siku ya mashujaa ambayo awali ilijulikana kama Kenyatta Day. Lakini je, miaka 58 tangu kupata uhuru, tuna lolote la kujivunia katika harakati za kukabili njaa? Kwanza kabisa tuanze kwa kuangazia takwimu ambazo zimetolewa na Benki ya Dunia kuhusu swala hili, ambapo Benki ya Dunia imeorodhesha kwamba idadi ya wale ambao wanakabiliwa na njaa kote ulimwenguni imeongezeka mwaka huu wa 2021, ambapo tunapoangalia sasa hivi takwimu zinaonyesha kuwa takriban watu milioni 143 hadi milioni 163 wanakabiliwa na umaskini kote duniani, wakisema kwamba hali hii imechangiwa pakubwa na janga la korona ambalo limerejesha nyuma harakati ambazo zilikuwa zimewekwa za kukabili umaskini kote duniani. Na tunapoangalia tunaona katika mwaka 2020 ambapo janga la korona lilishuhudiwa kote ulimwenguni, hali na viwango vya umaskini viliongezeka kwa asilimia 8.1, ambao wanasema ni idadi kubwa sana ya wale ambao sasa hivi wanakabiliwa na hali ya umaskini kote duniani. Wanasema kwamba walio chini ya viwango vya kimataifa vya umaskini, idadi pia imeongezeka pakubwa sana ikilinganishwa na miaka ya awali, ambapo sasa hivi wanasema walio chini ya viwango vilivyowekwa kimataifa vya umaskini wameongezeka kwa asilimia 2.3, ambayo ni idadi kubwa sana. Na wengi wa wale ambao wanaathiriwa na hali ya umaskini wako katika mataifa ya Asia na baadhi pia wako katika mataifa ya kusini mwa jangwa la Sahara. Je, mikakati ipi ambayo inawekwa katika kudhibiti hali? Tunaona kwamba kulingana nao ustawi wa pamoja wa kukabili umaskini katika mataifa yote duniani umeweza kuzoroteka kutokana na janga la korona, na maafikio ambayo yalikuwa yameafikiwa katika miongo mitatu iliyopita yameweza kurejeshwa nyuma kutokana na janga la korona. Lakini je, hapa nchini Kenya hali iko vipi? Tunaona kwamba kuna miradi tofauti ambayo ilikuwa imeanzishwa na serikali ambayo ililenga kukabili umaskini, ambayo ni pamoja na ujumuishaji wa kijinsia, kuhamasisha watu kutoka jinsia tofauti kuhusu jinsi ya kujiboresha na kujiimarisha, na kutenga fedha za makundi yenye mahitaji tofauti ili kuweza kuwawezesha na kuwaimarisha katika jamii. Lakini changamoto ambazo zimekuwepo, jinsi ambavyo tumeona zile takwimu za Benki ya Dunia, ni kwamba janga la korona limeathiri pakubwa mipango ya serikali, fedha ambazo zilikuwa zimetengewa labda makundi haya zikaelekezwa katika miradi mingine. Kumekuwa pia na visa vya ukosefu wa usawa katika masuala ya jinsia, na wengi wamepoteza ajira kipindi hiki cha korona. Tunajua pia gharama ya maisha imeweza kuongezeka pakubwa na mipango imewekwa ya kuweza kusitiri taifa, lakini je, mipango hiyo imeweza kumsitiri mwananchi dhidi ya athari ambazo zimetokana na janga la korona? Mtazamaji, tutakuwa tukiangazia swala hili katika awamu ya pili ya taarifa za leo mashinani. Vile vile wewe binafsi tunakushirikisha. Unadhani ni mikakati ipi ambayo itawezesha taifa kuweza kukabili hali ya umaskini humo nchini ambayo inaonekana kuongezeka pakubwa? Je, wewe binafsi unadhani ni mikakati ipi itawezesha taifa kuweza kukabili umaskini ambao umeonekana kuathiri baadhi ya mipango ambayo imewekwa si nchini Kenya bali ulimwengu mzima? Tuelekeze kauli zako kupitia nambari 22155 bila malipo yoyote. 22.